10 za maombi. Taka baada ya hapa uwe ni priority. Maombi. Maombi ni silaha ya vita. Nimekuambia maandiko yanasema Kutoka 13:5, Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Ukiangalia maandiko kwenye Agano la Kale, ukisoma Efeso 6:12 utagundua maombi ni silaha na kuendelea pale mpaka mstari wa 18. Mstari wa 18 ni maombi ni silaha. Lakini ukisoma maandiko kwenye Agano la Kale kuna wafalme anatangaziwa vita kuvamiwa. Afu mfalme badala ya kuandaa majeshi anaandaa waombaji. Yeye amemwambia maadui wanakuja kuvamia. Badala ya kuandaa majeshi anaandaa vikundi vya maombi. Vikundi vya maombi vikishaomba, afu baada ya hapo mambo yanaenda sawa sawa. Mfalme wa kwanza, Mfalme Asa. Mfalme Asa. Nyakati wa Pili 14:9 mpaka 15. Nisome Nyakati wa Pili 14:11. Mfalme Asa.
Nyakati wa Pili 14:15. Nasoma kwa msaada wa Kristo. Nyakati wa Pili 14:15 inasema wakati
11. Nyakati wa Pili 14:11.
14:11 nasoma kwa msaada wa Kristo.
Ndio.
Nasema, naye Asa akamlilia Bwana
Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana,
Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia
hapana kuliko wewe aliye wa kutusaidia sisi,
kati yake yeye aliye hodari na yeye aliye na nguvu, utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja
ndiyo naye aliye nguvu utusaidie. Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi tunakutegemea wewe, na kwa jina lako.
juu ya jamii kubwa hii.
Okay.
E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asitushinde mwanadamu.
Mfalme. Asitushinde mwanadamu.
Amen.
Huyu ni mfalme, vita imetokea, anaandaa wana maombi. Hawa wanaandaa vita na sasa anaandaa kikundi cha maombi. Maombi ni silaha.
Amen.
Mfalme wa pili ni Yehoshafati. Mfalme wa pili ni Yehoshafati. Nyakati sura ya pili mstari wa 20. Sura 20, Nyakati wa pili 20, sura nzima. Soma mstari wa 15, Nyakati wa pili 20:15.
15 tasoma kwa msaada wa Kristo. Nasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Akasemaje? Sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na mfalme Yehoshafati, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya hili jeshi kubwa. Vita si yenu, vita ni ya Mungu. Kwa hiyo ameandaa watu, vita ni ya Mungu, si yenu. Mfalme wa tatu ni Hezekia. Isaya 37:14 mpaka 38. Hezekia. Hezekia alipoomba, Mungu alishusha malaika akapigana vita. Kwa hiyo alishusha jeshi la mbinguni. Mara nyingine usihangaike na maadui, wewe ingia kwenye maombi. So maombi ni silaha ya vita. Vaa silaha ya maombi, hakuna vita utashindwa. Maombi ni silaha ya vita. Mama mmoja anaitwa Ana, alipojua Penina ana vita naye, anamsema vibaya kwa sababu ana mtoto azai. Alijua maombi ni silaha ya vita.
Amen.
So what he did, alienda kwenye magoti ana akaomba. Mungu alijibu kwa moto, aliziba kinywa cha yule mama Ana.
Amen.
Namba mbili, maombi yana nguvu ya kufungua vifungo, nira na minyororo. Maombi yana nguvu ya kufungua nira, vifungo na minyororo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16 19 mpaka 31. Maombi yana nguvu ya kufungua minyororo na vifungo na kuangusha ngome zote. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:19, maandiko yanasema Paulo na Sila walipokuwa wamekamatwa wamefungiwa ndani ya gereza, usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimsifu Mungu na wanaomba pia. Wakiwa wanasifu na kuomba, maandiko yanasema ya kwamba ilikuja tetemeko kubwa na milango ya gereza ikafunguka. Haki na Paulo hakuwa na Kupiga jengo. Hakuwa na funguo, lakini walikuwa na maombi. Maandiko yanasema ya kwamba akina Paulo na Sila walipoomba, milango ya gereza ile milango ilifunguka. Walikuwa na sifu na kuomba, wakiwa na sifu na kuomba, hao wengine wamelala wanashangaa, lakini hao majamaa walijua ya kwamba kuna nguvu kwenye maombi ya kuangusha kila aina ya magereza ambayo amenifunga. My God, my Father. Maandiko yanasema wakati wanaomba ilitokea tetemeko kubwa sana, ile milango ya gereza ikafunguka yote, wafungwa wote wakatoka nje, wakawa hai kabisa, wakawa huru kabisa. Kwa maombi yana nguvu ya kutoka kwenye vifungo. Maombi yana nguvu ya kuvunja nira na kamba na minyororo yote ambayo adui amekufunga. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 12 ya kwamba mtu mmoja anaitwa Petro. Petro alikamatwa akapelekwa gerezani akawa amefungwa. Maandiko yanasema akawekewa walinzi pande zote, akawekewa walinzi wa kwanza, walinzi wa pili, walinzi wa tatu, walinzi wa nne. Maandiko yanasema akamfunga minyororo, wakafunga mikono, wakafunga na miguu. Lakini mstari wa 6 maandiko yanasema kanisa la Bwana liliomba kwa juhudi, kanisa likaendelea kuomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba kwa moyo mmoja. Maandiko yanasema kanisa lilipoomba, malaika wa Bwana alishuka akaingia gerezani, akafungua ile minyororo ya Petro, milango ya gereza ikawa wazi. Petro akatoka ndani ya gereza. Petro alikuwa ni huru kwa sababu ya maombi ya kanisa. Maombi ya kanisa yana nguvu ya kufungua kila kamba za adui, yana nguvu ya kukata kila minyororo yote. Haijalishi ni vifungo vya kipepo, haijalishi ni vifungo vya uovu, haijalishi ni vifungo vya dhambi, haijalishi ni vifungo vya magonjwa, haijalishi ni vifungo vya miungu ya ukoo na madhabahu ya familia ambayo imetesa watu. Unapoingia kwenye maombi kwa kumaanisha minyororo inaachika, vifungo vinaachika, nira zinaachika kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akasema na Yeremia, tazama nimekuweka leo juu ya mataifa ili upate kubomoa, ili upate kuharibu. Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, maandiko yanasema tazama leo nimekuweka juu ya falme, nimekuweka juu ya mataifa, ili upate kung'oa, ili upate kuharibu, ili upate kuvunja, ili upate kuangusha, ili upate kupanda na kujenga. Ukisimama kama shujaa kwenye eneo la maombi, unaweza kuharibu, unaweza kubomoa, unaweza kuvunja na unaweza kupanda, unaweza kuinua watu. Maandiko yanasema tena, mtapainua mahali palipobomoka. Maandiko yanasema tena, mtainua misingi ya vizazi vingi kwa njia ya maombi. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yana nguvu ya kuangusha ngome. Maombi yana nguvu ya kuzalisha nguvu. Maombi ni kiwanda cha kuzalisha nguvu. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo sura ya 5:16 na 18 ya kwamba tena maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Biblia inasema the heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power available. Amplified Version inasema maombi ya mwenye haki yanafanya nguvu iwepo ya kutosha. The heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power available. Kwa maombi ya mwenye haki yanazalisha nguvu ya kutosha, yanazalisha nguvu ya kutosha, yanazalisha nguvu ya kutosha. Unahitaji nguvu za Roho, nenda kwenye maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Unahitaji ushindi, zalisha nguvu za kutosha. Maombi ya mwenye haki, maandiko yanasema Elia alikuwa ni mtu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii na mvua ikunyesha. Akaomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha. Maombi ya mwenye haki yanazalisha nguvu za kutosha. The heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power available. Sema amina kama unaelewa haya. Kwa maombi ni kiwanda cha kuzalisha nguvu. Maombi ni transformer. Ukiwa unasema lanta kapayawa likapanta, tayari kuna nguvu inazalishwa, inakuwa ni dynamite, inakuwa ni dynamite, ni kama jenereta na nguruma, inafua umeme tayari. Maandiko anasema yeye anenaye kwa lugha anaachilia nguvu ya kujenga nafsi yake mwenyewe. Kwa ukiwa unaomba, unanena kwa lugha, unajenga nafsi iliyoumizwa, unajenga nafsi iliyoangamizwa, unajenga nafsi iliyorudi nyuma. Maandiko anasema yeye anenaye kwa lugha anazalisha nguvu ya kumjenga. Maombi ni kiwanda cha Zalisha nguvu. Maandiko yanasema Yesu akaenda usiku kucha mlimani, akaomba usiku kucha na asubuhi akatokea. Maandiko yanasema ya kwamba uweza ulikuwa ukimtoka na kuwaponya watu. Uweza, nguvu zilikuwa zinamtoka zinaponya watu. Ukienda kwenye maombi ni eneo la kuchaji, ni eneo la kuongeza nguvu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna zile betri zina baa ya chaji. Kuna wengine ndo kwanza wana 2%, wamebakiza baa moja, zile tena sasa tuli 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 tuli, hiyo inakaribia kuishiwa chaji usiku, unaiwasha tuli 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 tuli, inazima tena. Kuna watu wanatembea kwenye skeli, mnajua zile simu za tochi ikaribia kuishiwa chaji, unaiwasha inakata tuli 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 tuli, inazima tena. Na kuna wengine ambao chaji zao zimejaa ni 100%. Wanachaji asubuhi, usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sina muda wa kutosha kueleza juu ya mambo yaliyobakia, lakini maombi ni kiwanda cha nguvu. Kwenye Yakobo 5:17 16 anasema the heartfelt prayer of a righteous man makes tremendous power. Maombi ya mwenye haki akiomba kwa uendelevu yanazalisha kiwango kikubwa cha nguvu. Ngoja nikuoneshe. Maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Mithali, soma Mithali 24:10. Mithali 24:10.
Mithali 24:10.
10,
24:10 nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Anasemaje?
Inasema hivi. Ukizimia siku ya taabu,
Ukizimia siku ya taabu, Nguvu zako ni chache.
nguvu zako ni chache.
Yaani shida ikija ukaona unazimia. Shida sio kwamba wewe hautoi sadaka. Hapa haihusiani na sadaka. Shida sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo. Shida sio kwamba sio mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Shida sio utakatifu, wewe ni mtakatifu. Shida nguvu zako ni
chache.